Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu mpenzi na mtazamaji wa channel yetu ya Sana TV, tukiwa katika mwendelezo wa mauidha na mambo mbalimbali ya kuelezea dini yetu ya Kiislamu. Leo tukiwa hasatan katika mwendelezo wa kipindi kinachojulikana kwa jina la Hayatu Sahaba, na tukiwa katika kumweleza bwana mkubwa Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu wa ardah, na tumeshaeleza huko nyuma vipi Sayyidina Abubakar aliambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asubiri ili wahame pamoja, na wameshatoka, wameingia katika pango, yalitokea yalotokea. Sasa wametoka kwenye pango na kuendelea na safari yao. Sasa wanaanza kuitafuta njia ya kuelekea katika mji wa Madina. Na tukumbuke katika safari hii wapo watu wanne: Sayyidina Abubakar na Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiye sahibul hijra, lakini pia wana dalali wao ambao kwamba akiitwa Abdullah ibn Uraiqit, ambaye kwa tarikhi ya Kiislamu wanasema alikuwa ni mushrik, ni kafiri, si dalali Muislamu. Na ndio kama tulivyozungumza katika tarikhi za nyuma au katika vipindi vya nyuma, tulielezea kwamba ushirikiano na kafiri ni jambo ambalo kwamba halikatazwi katika Uislamu, wala haliwi ni zito kwamba kwa nini tufanye hivi, kwa nini nimshirikishe kafiri katika jambo langu. Angalia Mtume Muhammad khairul khalq, mbora wa viumbe, leo anapelekwa Madina, njia haijui, anapata mtu ambaye kwamba ni kafiri ndiye anayemwelekeza njia, sallallahu alaihi wasallam. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari ni kudwa kwetu sisi na ni kiongozi kwetu sisi na ni kigezo chema. Kwa hiyo hii iwe ni funzo kwetu sisi ambalo kwamba tunaweza kufanyia kazi katika maisha yetu, wala isije tasaulat, maswali kwamba je, mimi naweza kushirikiana na kafiri kufanya hiki au biashara au kadhalika. Yote ni hamna tatizo, ma lam yakun muharraman, isiwe katika haramu tu, hapo ndo utakuwa umemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiendelea na habari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo tupo katika kisa cha Sayyidina Abubakar, lakini kwa sababu Sayyidina Abubakar ndiye aliyokuwa rafiki wa bwana Mtume katika hijra, imebidi lazima tuelezee kisa cha hijra kwa sababu yeye ndo alikuwa na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume Muhammad ashatoka katika pango, muttajihani ila Yathrib. Na tukumbuke kwamba mji wa Madina ulikuwa ukiitwa Yathrib. Yathrib ni mji ambao kwamba ulikuwa na jina hilo kabla ya kuhama kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipohamia bwana Mtume ndio ukaitwa jina la Al-Madinatul Munawwara. Wa kanat Quraishun qad ja'alat jaiza, walikuwa wameweka zawadi Makuraishi baada ya kumkosa Mtume, wakaenda kwenye pango lile, wakajua hamna mtu humu ndani, wakarudi kuanza kufanya mipango yao mingine. Sasa wanaanza mikakati namna gani tutampata huyu Muhammad. Baada ya kumfukuzia kwenye pango wakamkosa, je, tufanye nini? Wakaweka zawadi kwamba atakayemleta Muhammad ikiwa yuhai au ni maiti, tutampa ngamia 100. Allahu Akbar. Imewekwa zawadi kubwa, ngamia 100 si mchezo. Wacha zama hizo ambazo kwamba ni zama za kisahaba, zama ambazo kwamba ni miaka 1400 nyuma na zaidi. Je, vipi sasa hivi? Hebu ulizia tu sasa hivi bei ya ngamia mmoja ni shilingi ngapi? Sasa zama hizo ndo kabisa. Kwanza zama hizo ilikuwa ni ghali zaidi na zaidi. Kwa hiyo ngamia 100 ni utajiri wa hali ya juu sana. Wakasema atakayemleta Muhammad akiwa hai au akiwa maiti, basi zawadi yake ni ngamia 100. Watu sasa wakaanza kupapatika na kutoka kuenda kumtafuta Muhammad popote walipo. Hapa katika kutafutwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kikatokea kisa ambacho ni cha bwana mmoja akiitwa Suraka. Suraka ibn Malik, ambaye anahadithia mwenyewe habari hizi za kupatikana kwa habari hii ya kuenda kumtafuta bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, baada ya hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshatoka na kumueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hijra hii ambayo kwamba ilikuwa ni hijra ya kipekee, yeye na bwana Abu Bakar radhiallahu anhu, ambao Allah subhanahu wa ta'ala ilikuwa ni kama chaguo kwake yeye Sayyidina Abu Bakar kupata zawadi hii na safari hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia kuwa ni miongoni mwa wale watakaokuwa ni rafiki wa mtume katika safari hii kubwa. Kama tulivyosema, tukumbuke katika safari hii kuna watu wa nne. Ni Sayyidina Abu Bakar ambaye ndio tunamueleza kisa chake, lakini yupo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndio mwenye hijra mwenyewe, na dalali wao mwenye kuwajulisha njia ambaye kwamba ni kafiri. Na tumezungumza hapo nyuma vipi kafiri kushirikiana naye, wala isiwe kwamba kwa nini kushirikiana na kafiri, kwa nini kafiri akuongoze njia. Angalia leo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairul khalqi anaongozwa njia na kuonyeshwa pa kufika, na ni mtu ambaye kwamba si Muislamu. Wanne alikuwa ni huyu Amir ibn Fuhaira ambaye kwamba ni alikuwa kijakazi wa Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar anatueleza habari hizi ya mwenyewe, anaelezea asema, wakati tumetoka fartahalna walqaumu yatlubuna, tumetoka na tumeanza safari yetu hali ya kwamba watu huku nyuma au makafiri na makureishi wanatufanyia msako na kututafuta vipi watatupata. Falam yudrikna illa Suraqa, hakuna ambaye kwamba alitudiriki na kutupata isipokuwa bwana mmoja anaitwa Suraqa ibn Malik, ala farasin lahu faqultu ya Rasulullah. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko kwenye safari na yuko na Abubakar na yupo na dalali na yule kijakazi. Sayyidina Abubakar ana wasiwasi. Inasemekana katika tarikhi ilikuwa mara anakuja upande wa kulia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatembea muda mrefu, kisha mara anakuja upande wa kulia, anakwenda, kisha mara anakwenda upande wa kushoto, mara anarudi tena nyuma, mara anakaa mbele ya Mtume. Yote ni wasiwasi kwa ajili ya kumlinda bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghafla mara amshtukia bwana anakuja, hali ya kwamba anakuja na spidi kali, anaitwa Suraka. Faqultu ya Rasulullah hadha at-talabu qad lahiqana. Akamwambia ya Rasulullah, huyu ni mmoja katika wanaotutafuta na huyu bila shaka ametumwa na Makuraishi na kisha tufikia. Mimi nina wasiwasi ya Rasulullah. Mtume akamwambia la tahzan inna Allaha ma'ana. Kama vile alivyomjibu katika ghar, kama alivyomjibu katika pango, akamwambia usihuzunike, tupo na Allah, Mwenyezi Mungu anatulinda na mimi nipo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Hatta idha dana ma dana minna qadra rumhin, paka akatusogelea sasa karibu, huyu hapa yani kwa kiwango ambacho kwamba anasema ni kadri ya mkuki, ni sehemu masafa madogo sana hayo, au rumhaini au thalatha, au zaidi au mbili au tatu. Qultu ya Rasulullah, wakaanza kumwambia ya Rasulullah, hadha talab qad lahiqana wa bakaitu. Tena Bakara hadithi asema nikamwambia ya Rasulullah, huyu mtu kishatufikia sisi. Akaanza kulia ya Rasulullah. Qala lima tabki, Mtume akamuuliza kwa nini unalia ya Abu Bakr, mbona unalia? Qultu wallahi ma abki ala nafsi walakin abki alayka ya Rasulullah. Ambia wallahi ya Rasulullah, mimi sijilili nafsi yangu kwamba nitauawa au kwamba nitashikwa, mimi sina tatizo, lakini ninakuhofia wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naogopea wasije wakakuua hawa watu, naogopea kuna watu huko wanakusubiri, kuna watu umma umeshatangulia. Leo utadhurika wewe au utapatikanwa au utashikwa, mimi nitaenda kusema nini? Watu wanaotarajia na watu wanaokusubiri kwa hamu watafanya kitu gani?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoona sasa yule mtu amekaribia sana ambaye ni Suraka, akasema Allahumma kfinahu bima shi'ta, ewe Mola tutosheleze huyo mtu kwa kile unachokitaka. Baada ya kusema hivyo Mtume sasa kishatoa dua, kishaomba, anasema fasakhat farasuhu ila batniha, farasi wake miguu ikazama katika ardhi mpaka kwenye tumbo. Ina maana ile miguu na mikono ya farasi ikazama katika ardhi kwa miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumfanyia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu mtume kisha sema ya Rabbi tutosheleze shari lake. Tena ardhi iliyokuwa ngumu, angalia katika maajabu haya, ardhi ni ngumu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio kama tulivyosema, idha arada li shay'in, anapotaka jambo asema kun, linakuwa na linakuwa. Waqala ya Muhammad, akamwambia ewe Muhammad. Huyu Suraka akaanza kuita sasa, ewe Muhammad, tafadhal, qad alimta anna hadha amaluk, qad alimtu, nimeshajua kwamba hili ni jambo lako. Huku mimi kuzama huyu farasi wangu, wewe ndio ulioomba, sina shaka na hilo. Fad'u Allah an yunjiani mimma ana fihi, na kuomba muombe Mungu wako an uniokoe na hili tatizo nilionalo hapa. Fa wallahi la u'miyanna ala man wara'i min at-talab, wallahi na hapa hao walioko nyuma yangu ambao kwamba wao pia wanakutafuta, nitawafanya wasikuone na nitawaambia basi, kwa maana nitatafuta namna ambayo kwamba wasikuone wala wasiendelee kukutafuta kwa hili ulilonifanyia mimi hapa, naomba na sitorudia tena. Fadaa lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fautliqa wa rajaa ila ashabihi. Asema baada ya hapo akaona mimi tena sina la kufanya, akarudi kwa watu wake. Lakini kabla ya kurudi, baada ya kutolewa katika maangamizi yale, yani kwamba farasi wake alipozama miguu, Mtume akamwombea akaokoka na adhabu ile. Kabla ya kurudi, Mtume akamwambia kaifa bika idha labista suwari Kisra. Mtume anamwambia, anampa mambo ambayo kwamba yatakuja kutokea baadaye, tena Mtume mwenyewe atakuwa kesha kufa. Anamwambia ipo siku wewe Suraka utakuja kuvishwa mapambo ya Kisra. Kisra ilikuwa ni mji ambao kwamba pia una makafiri na ni mtu ambaye alikuwa akijinadi kwamba yeye ni Mungu, na taja na taji lake pia lile utavishwa. Unaonaje siku hiyo ikifika, kwa utaonaje mambo hayo? Suraka akashangaa. Kisra inafahamika ni sehemu ambayo kwamba ni makafiri na manake wana nguvu, ni daula ambayo kwamba haitaki mchezo kabisa, na walipelekewa barua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakaichana chana. Akamwambia Kisra bin Hurmuz, yani huyu bwana tunayemjua sisi mfalme huyu. Akamwambia naam. Akaona jambo la ajabu sana, kweli mimi Muhammad ananiambia maneno haya, itawezekana kweli? Na kweli jambo hili lilikuja likatokea baadaye. Wanasema falamma fataha Sa'd bin Abi Waqqas al-Madain fi khilafati Sayyidina Umar. Sa'd bin Abi Waqqas mmoja katika masahaba wakubwa ambaye yeye ndiye alikuwa alifanikiwa kwenda kufanya fathi katika mji huo, zikabebwa zile ghanaim, zile zawadi zote zilizopatikana, ngawira nini, zikaletwa kwa bwana Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Wakati huo Mtume tizama kesha kufa, Sayyidina Abubakar kesha kuja, kesha tawala, kesha kufa. Amekuja Sayyidina Umar ibn al-Khattab akapelekewa yeye hizi. Sayyidina Umar alipopewa vile vifaa na zile ngawira, miongoni mwa hizo ngawira kulikuwa na hayo mapambo ya Kisra, hilo taji, zile vidani, bangili za yule mfalme. Akamvisha, akamwita, aina Suraka, yuko wapi Suraka? Akamwambia ile mazungumzo aliyokuambia Mtume SAW sallam leo yanapata uhakika wake. Akamvisha, akakumbuka maneno haya nimeambiwa na Mtume miaka hiyo ya nyuma.
Subhanallah. Ikawa ni kitu miongoni mwa mambo ambayo kwamba yakamshangaza sana, lakini hawezi kushangaa kwa sababu anajua huu ni mtume na lolote analosema lazima litakuwa. Lakini tukirudi nyuma kidogo tu kumweleza huyu Suraka namna alivyopata habari hii, ili tukimaliza kisa chake tuendelee mbele. Suraka anasema nilikuwa nimekaa kabla sijapata habari hizi za Muhammadi kwamba ameondoka. Asema jaana rusulun min Quraish, walikuja watu ambao kwamba wametumwa katika Makuraishi, yajaluna fi rasulillahi wa Abi Bakar dia, wakasema kwamba tumejalia na tumeshapanga kutakuwa na ngamia 100 kwa atakayemleta Muhammad, yuhai ama amekufa, wewe lete kichwa chake tu upate hao ngamia 100. Fa bainama ana jalisun fi majlisin min majalisi qaumi, asema siku moja nimekaa na watu wangu, habari hizi zishakuja tukamaliza, sasa nimekaa tena siku nyingine, mara akaja mtu, akaja akasema, bana, nimeona watu wawili watu watatu hivi maeneo fulani, na hisi watakuwa ni Muhammad na watu wake, kwa nini tusiendeni jamani? Asema qala Suraka fa'araftu annahum hum, nikajua hao watakuwa ni wao tu wala sio wengine, lakini ikabidi nitafute namna ya kuwazuga hawa watu walioko pale, yani kwamba niwapotezee hizi habari. Nikamwambia bwana, haiwezekani, wao watakuwa wamepita kwingine kabisa huko, hilo haliwezekani. Yani hii anatueleza Suraka namna gani alivyokwenda kumpata na kumtafuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akawadanganya wale, akawaambia haiwezekani, Muhammad kishapita kitambo huko na haiwezekani kwamba atakuwa paka leo yuko maeneo hayo aliyotaja. Hao watakuwa ni watu wengine. Tena mimi nafikiri ni fulani na fulani, akawataja na majina kabisa, kama kataka kuwapotezea wale watu yale maarifa na ile mipango. Asema bale baada ya jisaji moja hivi, baada tushazungumza zungumza, mimi nikaondoka pale, nikazungumza na mfanyikazi wangu, nitoe farasi wangu kwa mlango wa nyuma kule, nikachukua silaha zangu. Kumbe ile ni mipango alikuwa atakaende akavamia yeye ili ampate yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amlete ili zawadi aipate yeye. Akaondoka na ndio akafika kule, yakamkuta yale aliyomkuta. Hivi ndivyo ilivyokuwa kisa cha Suraka kwa ufupi. Maelezo ni marefu na ni mengi, lakini tunajaribu kufupisha fupisha kidogo, angalau tuweze kupata yale malengo yaweze kutimia. Inshallah katika kipindi kinachofuata tutaelezea baada ya tukio hilo kuna tukio linalofahamika la Ummi Ma'bad. Ummi Ma'bad ni mama au bibi mmoja walimkuta njiani na kulitokea habari kubwa ambazo kwamba zilipatikana katika tukio hilo. Inshallah tutakuja kueleza baada ya hapo. Na baada ya tukio la Ummi Ma'bad sasa ndio kufika maeneo ya Madina. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kumweleza Sayyidina Abubakar kwa haki yake na kwa uwezo aliotujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, huo huo mdogo na mchache. Mwenyezi Mungu atuwezeshe ili nyinyi watazamaji na wasikilizaji muweze kufaidika kwa haya machache tuliojaliwa. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.